Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na Dogo Yusufu kwenda kuangazia mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao unapigwa siku ya kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana Yusufu, mambo vipi?
Bana, namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri. Joto la dabi linaendelea kuwa kali kweli kweli.
Joto kubwa kali kweli kweli, mtaani haukaliki huko.
Yes, mtaani haukaliki, yani sio ndani sio nje, yani kila mmoja anazungumza lake, lakini nafikiri kesho mida kama hii tutakuwa tunatarajia kuona kile ambacho wamekiandaa technical bench, wachezaji kiujumla, na namna gani ambavyo wanaweza wakatuthibitishia kwamba walifanya maandalizi.
Tuanze kuiangalia mechi yenyewe sasa kwa kukiangazia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unakionaje kikosi ambacho Davis Fadu amekiandaa na kinaenda kucheza dhidi ya klabu ya Young Africans siku ya kesho?
Yeah, nafikiri kwangu mimi ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwa sababu ya hulka ambayo imekuwepo baina ya hizi timu mbili zinapokutana. Unajua, linapokuja swala la dabi, taswira nzima ya nini ambacho unacho, nini ambacho kimewahi kutokea inabadilika. Kwa maana unaweza ukashangaa timu ambaye ni mwenyeji kwanza akapoteza akiwa nyumbani, lakini timu ambaye ni kama hayuko kwenye ile level ya kufanana anapoteza, kwa maana yule ambaye yuko level kubwa unajikuta anapoteza mbele ya timu ambayo ni kama inajitafuta. Nasema hivyo namaanisha kuna nyakati Young Africans ametembeza sana bakuli, Simba yuko kwenye ubora mkubwa, lakini ilipokuja swala la dabi Simba akafungwa. Kwa hiyo unaona tumekuwa na ile huruka ya kuamini kwamba maandalizi pekee kwenye mchezo husika ndio huwa yanakwenda kuamua hatima ya wewe nini ambacho utakipata kwenye mchezo husika. Lakini kwangu mimi nafikiri Simba pamoja na Young Africans, Simba anapaswa kuwa na tahadhari kubwa mbele ya Young Africans kwa sababu ya ubora ambao Yanga nao, lakini pia kile ambacho kimekuwepo kwa hivi karibuni baina ya Young Africans na Simba. Najua Simba amepoteza mara 4 mbele ya Young Africans. Si kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora ambao Yanga amekuwa nao na madhaifu ambayo Simba amekuwa nayo. Kwa hiyo kuna funzo ambalo Young Africans amejaribu kumpa Simba. Sasa anakwenda kwenye mchezo ambao kama anapoteza itakuwa ni mara ya 5 mfululizo. Je, atakuwa tayari kuweza kuruhusu hilo? Ni jambo ambalo unaona ni gumu, lakini namna gani ambavyo nalifanya liwe gumu kwa kuthibitisha kwamba mbali na kikosi ambacho niko nacho naweza kushindana na nikapata kinachokihitaji. Ni rahisi kusema kwamba Yanga ni bora, lakini kama Simba atakwenda kwa kumheshimu mpinzani wake, wakafanya maandalizi ya kujua wanakwenda kukutana na timu ya namna gani, inaweza ikawa ni rahisi sana kutoa changamoto na kumfanya Young Africans auhisi ugumu halisi wa dabi.
Lakini tumekiangalia umezungumzia kwa ujumla kwa maana ya Yanga na Simba, kwa maana Simba wawe na tahadhari dhidi ya Young Africans. Lakini ukiangalia kikosi cha Simba ambacho kina mastaa wengi zaidi wapya ambao wamewika kweli kweli kwenye ligi kuu ya NBC Premier League na mechi za kombe la shirikisho barani Afrika na wamefanya vizuri, uone kwamba Simba ana nafasi nzuri zaidi dhidi ya Young Africans licha ya rekodi kwamba Simba kupoteza mara 4 mfululizo?
Kwangu mimi siwezi nikasema Simba ana nafasi kubwa ya kushinda ama Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda kabla ya mchezo wenyewe kucheza. Kwa nini? Kwa sababu ukitaja madaraja ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja, bado Yanga wana wachezaji wazuri. Wamefunga mabao 52 hadi hivi sasa, 56 kama sikosei kwenye NBC Premier League. Prince Mpumelelo Dube akiwa amehusika kwenye mabao 17, sio? Lakini Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Pacome Zouzoua na wachezaji wengine wote ambao wamefanikiwa kufunga mabao. Yanga inakuonyesha kwamba mabao yanatoka kwenye engo zote na wana wachezaji ambao tayari wanajua nini ambacho wanapaswa kufanya. Yaani wanaweza kuamua matokeo kwa muda wote ule. Sasa unapokwenda kukutana na timu ya namna hii, kwanza unahitaji kuwa timamu kwenye namna ya kufikiri na namna ya utendaji kazi ndani ya uwanja. Kwa maana namna gani ambavyo Simba watakwenda kumheshimu Young Africans. Wasitake kuwa timu ya kwanza kupishana na Young Africans. Kubali kuwa timu ya pili then unufaike na wewe kwenye mipira ya counter attack. Of course Simba na wakati mzuri sana. Naamini kama akipata goli kipindi cha kwanza and then Young Africans asipate bao, inawezekana ugumu wa mchezo ukaanzia hapo. Kwa nini? Kwa sababu Simba katika mabao ambayo amefunga NBC Premier League, mabao 26 amefunga kipindi cha kwanza and then mabao 19 amefunga kipindi cha pili. Kwa hiyo unaona Simba Amekuwa na wakati mzuri sana kipindi cha kwanza. Lakini mabao mengi ambayo pia amepoteza amefungwa kipindi cha pili. Hii inatoa tahadhari kwamba Simba ni bora zaidi kwenye kipindi cha kwanza, anaweza kufanya lolote. Sasa hii unapaswa kuongeza umakini kwa wewe mpinzani. Kwa mfano kama Young Africans anapaswa kuwa makini zaidi kipindi cha kwanza, lakini anakwenda kukutana na Simba ambayo ni bora kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ni kama taswira nzima inabadilika. Ndio maana amefunga mabao mengi sana kipindi cha pili, na ndio wakati ambao Yanga huwa anarudi sana kwenye ubora wake. Yanga ni kama hizi timu zimegawanyika kwenye vipindi viwili. Kuna timu moja ni bora sana kipindi cha kwanza, kuna timu moja ni bora sana kipindi cha pili. Kipindi cha pili Young Africans amekuwa bora sana. Sasa namna gani ambavyo unaweza kwenda kuimaliza mechi kipindi cha kwanza and then kuja kipindi cha pili ukawa unajilinda zaidi. Hilo jambo la kwanza. Simba kama watapoteza hii mechi, sioni kama kuna nafasi tena ya kutoa taji. Kwa nini? Kwa sababu Yanga kisha kaa kileleni huwa kuna ugumu mkubwa sana wa kuweza kushuka. Hii inaleta taswira kwamba hii mechi ya derby ya Kariakoo ni mechi ambayo inakwenda kuamua hatima ya hizi timu mbili. Nani ambaye anakwenda kutoa taji? Of course bado kuna mechi kadhaa ambazo zinabaki, lakini wanategemea zaidi namna gani ambavyo unazishinda mechi zako kubwa. Na challenge ambayo Simba ameipata mara ya mwisho dhidi ya Azam inawezekana ikampa wakati mzuri sana kuweza kujua level ya aina ya wachezaji ambao anakwenda kukutana nao siku ya kesho.
Kwa hiyo tuseme kwamba mechi itakuwa ngumu zaidi kwa Simba ama kwa Yanga?
Mechi ni 50-50.
50 kwa 50.
Yoyote ambaye atakuwa amefanya maandalizi ya kutosha na kuongeza ufanisi kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia anakwenda kushinda hii mechi. Lakini unahitaji zaidi utayari wa mchezaji na namna ambavyo anaweza akaishi kwenye mbinu za mwalimu. Lakini zaidi naiona ni mechi ambayo inakwenda kuamuliwa na bora mchezaji mmoja mmoja pamoja na mbinu za makocha. Unajua kwa Simba imekuwa ni timu ambayo ina utofauti mkubwa sana kipindi cha pili. Yaani ni rahisi hivi sasa kusimamishiwa kikosi cha Young Africans ambacho kinaanza, lakini bado kitakacho, kwa maana unaweza ukabaki na wachezaji wa ziada ambao wanaweza wakawa na kwenda kubadilisha ile taswira nzima kipindi cha pili. Lakini kwa Simba ni tofauti sana. Ikitokea Jean Charles Ahoua ameanza na ameshindwa kutoa ile end product nzuri, maana yake uone namba 10 mwingine ambaye anaweza kwenda kufanya kitu cha ziada. Na ndio maana kwa Simba mabao pekee ambayo amefungwa kwa idadi kubwa ni Jean Charles Ahoua, anafuata Leonel Ateba, Christian Leonel Ateba pamoja na Steven Desi Mukwala. Kwa hiyo Simba kipindi cha pili ni kama wanakosa wachezaji ambao wanakwenda kubadilisha taswira ya kile ambacho kimetokea kipindi cha pili. Hii ndio tunakuja kwenye bora na madaraja ya wachezaji ulionao.
Tukiangalia ubora wa magolikipa kwa maana ya Pinipini Kamara na Djigui Diarra, unafikiri nani hapa kesho anaweza katoka na clean sheet?
Nafikiri kila mmoja anatamani kupata clean sheet. Lakini ni namna gani ambavyo unatuthibitishia kufanya hivyo? Ni namna gani ambavyo utakuwa na majibu sahihi ambayo utakuwa unaulizwa na washambuliaji wa timu pinzani? Kwa sababu kwanza hii ndio mechi pekee ambayo huwa inamtambulisha mchezaji kwa ukubwa zaidi. Lakini ndio mechi pekee ambayo huwa inamuondoa mchezaji kwenye taswira ya kila alichowahi kukifanya. Inatokea kwenye mchezo wa kesho labda Simba anapoteza, imagine Simba anapoteza. And then kuna nafasi ambazo Jean Charles Ahoua amezikosa ama Leonel Ateba. Mashabiki wa Simba watasahau yale yote ambayo Jean Charles Ahoua ameyafanya kwenye mechi zilizopita pamoja na Leonel Ateba, wataanza kutoa lawama. Kwa nini? Kwa sababu walitamani zaidi kupata matokeo dhidi ya mpinzani wao. Ndio maana nimewahi kusema kwenye hizi timu mbili Simba na Yanga wako tayari afungwe mabao 5 na Fountain Gate na Mashujaa na Coastal Union, lakini asipoteze hata kwa bao moja dhidi ya mpinzani wake ambaye labda ni Simba au ni Yanga. Kwa hiyo hizi ni mechi ambazo huwa zinawatua wachezaji kabisa kwenye kile ambacho ameamua kufanya. Mfano Dube hivi sasa amehusika kwenye mabao 17. Lakini ikitokea kwenye mechi ya derby jana akashindwa kufanya kile ambacho mashabiki wanakitarajia, maana yake kuna namna ambayo itabidi wamuandame. Wanamuandama vipi? Kwa maneno. Sasa mchezaji professional, namna gani ambavyo utachukulia maneno kama changamoto? Ukiyachukulia kama negative na kuondoa kabisa kwenye lane, lakini ukiyachukulia kama positive Itakuia vizuri zaidi kwenda kujiongeza kile ambacho kimepungua ili kuendelea kuimarika zaidi. Mfano, Prince Dube ameanza msimu vibaya sana, watu walikuwa wanamzungumza sana, alikuwa anakosa mabao ya wazi, anaanguka, lakini hivi sasa namna ambavyo anacheza na mchango ambao amekuwa nao amewaziba baadhi ya watu midomo. Kwa hiyo kwangu mimi nafasi ya nani ambaye anakwenda kushinda itategemea namna gani ambavyo umeamka na siku nzuri kazini, itategemea namna gani ambavyo umekuwa bora kwenye maandalizi kumzidi mpinzani wako.
Ndivyo mechi ambavyo tutegemea itakavyokuwa siku ya kesho Benjamin Mkapa.
Yes, tutegemee ugumu aina yake kwa sababu ni mechi ambazo inakupa uwiano wa matukio ndani ya uwanja. Yaani uwiano kwa maana kuna wakati atamiliki Yanga mpira, kuna wakati atamiliki Simba mpira. Kuna wakati Simba atatengeneza nafasi, kuna wakati Young Africans atatengeneza nafasi. Yaani kuna mechi unatamani kuziona ndo kama hizi, na inakuwa ni ngumu kutokana na daraja la ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Mfano mzuri hivi sasa mchezaji kama Jean Charles Ahoua yuko na goli 10 pamoja na assists, nafikiri amehusika kwenye mabao hadi hivi sasa 14 kama sikosei. Hii inatoa taswira kwamba amekuja msimu lakini bado ameweza kuimprove na kuonyesha kwamba ni mchezaji wa daraja la namna gani. Na kuna wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita na wameshindwa kuthibitisha hilo daraja. Kwa hiyo mchezaji, unajua mechi pekee ambayo inaweza ikakufanya ukabaki kwenye midomo ya mashabiki aidha kwa mabaya ama kwa mema ni kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo unahitaji kuwa tayari kuanzia kwa saikolojia, namna gani ambavyo umejiandaa kisaikolojia, namna gani ambavyo umejiandaa kwenda kufanya kile ambacho uko nacho ama kwa kufanya kwa zaidi.
Ngoja tuone kesho itakuwaje.
Hapana, asante sana, lakini waambie tu wafikishie mashabiki wote wasiingie na matokeo, na ikitokea wamepoteza kwenye mchezo wa kesho, yule ambaye atapoteza basi asituzimie Simba.
Ah. Wao wanazima simu?
Asizime Simba. Huwa wanazima. Huwa wanazima vibaya mno.
Hawataki kupakia simu.
Hapatikani kabisa.
Hapatikani kabisa.
Yaani unaweza kusema labda simu imeisha chaji, lakini ameamua tu kufanya hivyo. Na uzuri bana, mechi imewekwa wakati mzuri sana. Unafungwa unaenda kulala.
Kwa hiyo unazima simu unaenda kulala.
Unafungwa unaenda kulala.
Haya bwana Yusuf, ngoja tuone kesho itakuwaje.
Asante.